Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tena tunakutana ndugu zangu wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha tafsiri ya Quran, kipindi ambacho kinachokuja kukueleza mambo mbalimbali katika ahkam zilizokuja katika maneno ya Allah Tabaraka wa Taala. Lakini pia tulikuwa tukitafsiri katika kipindi kilichopita kuhusiana na Suratul Hashr. Tukasimama katika aya ya 15. Leo Mwenyezi Mungu akipenda tutaanzia aya ya 15 mpaka aya ya 20. Kwa hiyo ni wakati wako ndugu yangu msikilizaji kufaidika na maneno ya Allah Tabaraka wa Taala na kufuatilia na kunufaika, lakini pia kujua hukumu ambazo zilizokuja ndani ya maneno haya. Kwa hiyo kabla tujaendelea, kama kawaida tumsikilize shekhe kwanza akitusomea zile aya, wakati huku tunaandaa peni na karatasi kwa ajili ya kuandika mambo madogo madogo ambayo huenda tulikuwa tumeghafilika tuyajui. Kwa hiyo falyatafadhal mashkuran shekhe wetu, na tuwe tayari na tuwe kimya kwa ajili ya kusikiliza aya ambazo tutakazokuja kuzitafsiri inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Naam, karibuni tena wapenzi watazamaji, baada ya kusikiliza maneno mazuri kabisa ya Allah mtukufu kwa kisomo cha Kisudani hicho kutoka Khartoum kule. Kiukweli ni kisomo kizuri, kinafurahisha moyo na kinaufanya moyo utulie, lakini pia ni maandalizi ya kujiandaa kwa ajili ya kufuatilia tafsiri ya maneno ya Allah Tabaraka wa Taala. Kisha ndugu zangu katika imani, tukirudi katika tafsiri ya maneno haya ambayo yaliyosomwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin. Ndugu zangu katika imani, aya hii ina mafungamano na aya zilizotangulia. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kwanza lazima tujue kwamba aya hii ina mafungamano na aya zilizotangulia. Kivipi? Aya zilizotangulia, kama tunakumbuka katika kipindi kilichopita tulizungumza kwamba wanafiki waliwaahidi Mayahudi wa Bani Quraidha, Bani Nadhir afwan, waliwaahidi Mayahudi wa Bani Nadhir. Baada ya kuahidi wakawaambia wala msiwe na wasiwasi, tutajitahidi, tutakuwa na nyie, tutapigana na nyie, na ikibidi kutoka tutatoka wote, hakuna mnafiki atakayebaki hapa Madina. Kama itabidi kutolewa basi tutatoka wote. Kwa hiyo wale wanafiki wakaghururika, wale Mayahudi wakaghururika na ahadi za wanafiki. Baada ya kughururika, vita ilipoingia, wale wanafiki wakakimbia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashuhudia hilo kwa kusema kwamba wale wanafiki kama ingekuwa kweli wamesema ukweli, basi wasingeshiriki katika ile vita, lazima tu wangekimbia, na hata kama ingebidi kutoka, wale wanafiki wasingetoka, na kama wangeingia katika vita basi wangelikimbia, kwa sababu ni waoga na wale sio wa kweli, ni waongo. Kwa hiyo ukiangalia hiki kisa cha wanafiki kuwatelekeza wenzao Mayahudi kinafananishwa, Mwenyezi Mungu anafananisha na juhudi za sheitani katika kumuokoa, katika kumpoteza mwanadamu. Ndipo pale ambapo Mwenyezi Mungu akasema mfano wa wale wanafiki ambao waliowaahidi wenzao Mayahudi kwamba watawasaidia, watawanusuru, watapigana nao na ikibidi kutoka watatoka nao. Basi baada ya ile vita kutokea na adhabu kuwateremkia Mayahudi, wanafiki wakajitenga, wakakimbia, wakawatelekeza, wakawaacha wale wenzao ambao ni Mayahudi. Vile vile mfano wa wanafiki ndio mfano wa sheitani. Ndio Mwenyezi Mungu akasema hapa kamathali shaitani, yani vile walivyofanya wanafiki ni kama mfano wa sheitani. Idh qala lilinsani kfur, pindi anapomwambia mwanadamu kwamba kufuru. Sheitani kawaida anakushawishi, fanya zinaa, mtongoze yule mwanamke, mfanye hivi, zini yule mke wa mtu, yule mke wa mtu si unamuona ni mzuri, amenona, amefanyaje? Shetani anakushawishi tu, anakushawishi. Haya, hizi mali bwana kuziacha za riba, ile biashara ina pesa nyingi, haya mirungi, madawa ya kulevya na dhulma na vitu vingine, anakushawishi tu. Unapoingia katika ukafiri au kaingia katika dhambi, kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara, mtu anapokufuru akafanya dhambi, akafanya maasi, akafanya makosa, qala inni bari'un minka, yule shaitani anajitenga mbali na kusema hakika mimi niko mbali na wewe. Inni akhafu llaha rabbil alamin, hakika mimi namuogopa Mola wa viumbe wote. Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu bana, sitaki kuingia katika maasi, sitaki kuingia katika madhambi, mimi simo. Hizi ndio ahadi za shetani. Na tuwe makini ndugu zangu kutokana na shetani, kwa sababu mambo haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ili tuweze kupata mazingatio, ili tuweze kufuatilia na kujiepusha na ahadi hizi za shetani, kwa sababu shetani huyu anakulingania kweli, anakuhamasisha, anakupendezea, yani anakuonyesha jambo kwamba lina faida, lina maana, lina kila kitu, lakini ukishalingia tu tayari unaanza kujuta. Da, hili jambo mbona nimelifanya? Kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini nimefanya hivi? Wakati huo sasa majuto mjukuu wenyewe wanavyosema, yanakuwa majuto hayana faida, hayana maana, kakushawishi umeshaingia basi. Kwa shetani ana mbinu nyingi, na ndio maana Mwenyezi Mungu hapa kamfananisha na wanafiki walivyotoa ahadi kwa Mayahudi kwamba watawasaidia. Baada ya wanafiki kuhamasika na kuingia katika shida, sasa wale wanafiki wakawakimbia. Kwa hiyo vile vile shetani wakati anakulingania na kuhamasisha, anakuonyesha vitu vizuri, njia mbalimbali, umeona ujanja mwingi, lakini ukishaingia katika dhambi basi anajiepusha, anakimbia. Tena anakuambia mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu. Hapa Sheikh anasema kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur, ai maana yake mathaluhum, mfano wao wale wanafiki, fi takhadhulihim wa adami tanasurihim, katika kuwatelekeza wale wenzao Mayahudi na kutokuwa nusuru wale Mayahudi. Kamathali shaitani lilinsani, ni mfano wa sheitani kwa mwanadamu. Sawa, ai aghrahu bilkufri wazina lahu wazayyana lahu wahamalahu alayhi, kampambia ukafiri na akamtengenezea yule ukafiri kuwa ni mzuri na nini, baadaye akamtelekeza. Subhanallah, jana wakati najiandaa kurekodi kipindi hiki, kulikuwa kuna page moja kwenye Facebook tunafanya kazi ya kuwalingania wasiokuwa Waislamu, inaitwa Huu Ndio Uislamu. Hiyo page kunaandaliwa mada, mathalan mtu anaambiwa unataka kujua nini katika Uislamu. Kwa hiyo watu wanaingia kuuliza maswali. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwe online kwa ajili ya kujibu ile maswali, kufanya munakasha, kufanya debate na wale ambao si Waislamu. Mashallah ni wengi ambao wanakuja wakiwa wanataka kujua Uislamu. Kwa hiyo katika watu waliokuja ni dada mmoja alikuja akaniambia kwamba mimi niliritadi nikatoka katika Uislamu kwa sababu ya mwanaume. Yaani mwanaume alinitongoza, baada ya kunitongoza akaniambia nibadili dini alafu atanioa, na nilivyoritadi akanioa. Kwa hiyo ninaenda kanisani na kurudi. Subhanallah, huyu dada akaniambia katika vitu ambavyo roho yangu inatamani kupasuka ni hii dhambi niliyoifanya ya kutoka katika Uislamu na kuingia katika ukafiri. Kwa hiyo akawa ananiambia kwamba anahitaji kusilimu, kurudi katika Uislamu, lakini yule bwana akamwambia akisilimu akarudi katika Uislamu yeye yule bwana na yule binti basi, yani hakuna tena hizo ndoa. Subhanallah, ukiangalia haya majuto anayojuta huyu mwanamke, lakini hawezi kuingia katika Uislamu. Inshallah tunamwombea Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, iwe maneno haya pengine anaweza kumfikia, iwe ni sababu ya yeye kurudi, kwa sababu akifa katika hali hiyo anaingia motoni moja kwa moja. Lakini pia sio hilo, kama kungekuwa kuna sheria ya Kiislamu ambayo inatekelezwa na ameritadi, anatakiwa afunguliwe kesi mahakamani. Akishafunguliwa kesi mahakamani tayari mawakala wa serikali wanafuatilia kesi yake na kuthibitisha, na ushahidi ukiwepo anaombwa atubie. Baada ya kukataa kutubia akaendelea kuishi na yule mwanaume, basi yule mwanamke anauliwa kwa kukatwa upanga, kwa sababu hiyo ndio hukumu ya mtu anaporitadi kutoka katika Uislamu akaingia katika ukafiri. Hilo jambo la kwanza. Lakini pia nitoe wito kwa akina dada, muogopeni Mwenyezi Mungu katika hili. Katika haya yote yanasababishwa na ukaribu wa kijana na msichana katika maisha yao ya masomo. Maanake kuna shule zingine ambazo wanasoma pamoja Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo sheitani akitokea akawapambia, tayari ni rahisi mtoto wa Kiislamu kubadili dini yake akawa Mkristo. Na huu ni msiba mkubwa, na mzazi anahusika wa kiume na mzazi wa kike pia anahusika, na binti mwenyewe pia anahusika. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni majanga makubwa yanayowakabili watu katika maisha yao. Hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili, dalili ambayo tunaitoa hapa ni kule kujuta alikothibitisha yule mwanamke kwamba mimi ninajuta katika vitu ambavyo ninavijutia katika maisha yangu, kwa nini nilikubali kuritadi. Lakini wakati anasema hivyo hivyo bado yuko katika Ukristo. Na hiyo ni hatari ndugu zangu katika imani. Wallahi alazim, tuangalie tunawapeleka watoto wetu katika shule gani. Ikiwa kama uwezekano upo wa kumpeleka mtoto wako wa kike katika shule ya Kiislamu, basi mpeleke katika shule ya Kiislamu. Yaani atasoma masomo hayo unayoyataka wewe, lakini pia atasoma pia na masomo ya dini. Wakati huo sasa, kama ilikuwa hakupata uwezo wa kusoma masomo ya madrasa, masomo ya sheria, basi atayasomea huko huko. Utakuwa umeua ndege wawili kwa jiwe moja. Kwa hiyo mtoto anapata maarifa ya Uislamu, anajifunza dini yake, anajifunza kuswali, anajifunza kuvaa hijab, anajifunza na mambo mengine, lakini wakati huo huo anasoma biology, atasoma physics, atasoma chemistry na vitu vingine unavyovitaka mwenyewe katika vitu hivi vya kizungu. Lakini hii hali ya huyu dada anavyosema ni kwamba kakutana na yule bwana akamrubuni na akaritadi. Sasa tunaweza tukasema wamekutana katika mashule, lakini pia wanaweza akawa walikuwa wanafanya kazi pamoja. Na huu ndio mchanganyiko ambao una athari mbaya baina ya mwanaume na mwanamke, kukutana katika makazi, kuwepo mchanganyiko wa wanaume na wanawake kuminyana kwenye masuala ya kimaisha. Na hili nalo ni tatizo na hatuna cha kujibu siku ya Kiyama. Tusione kwamba Mwenyezi Mungu atatuachia au atatusamehe kwa sababu maana wenyewe anasema maisha magumu, maisha nini. Kwa hiyo mwanaume na mwanamke wanaminyana kwenda kwenye maofisi. Na huko pia nako Waislamu, watu wasiseme kwamba hawa wanao wana fikra chanya au sijui fikra hasi au wana fikra mbaya. La, Waislamu ni waqi ambayo ipo katika njia manafidhi za sheitani kuwarubuni watu ni kutumia ile michanganyiko ambayo wapo. Tuchukulie mfano, kuna bwana mmoja wakati tuko darasani alitoa mfano mmoja ukaniingia kweli katika akili. Nikasema kiukweli hiyo ni moja katika sababu nyingi ambazo zitakazowafanya watu waingie katika madhambi. Anasema mfano, mwanamke ameolewa alafu anafanya kazi katika idara fulani au ofisi fulani au ofisi yoyote. Bila shaka anapotoka kwenda kazini anajipamba, anajipara, anajiandaa. Kama ni nguo anavaa zile nguo ambazo masha Allah ofisi nzima zitaonekana, ataonekana yeye kavaa. Na sio ajabu kwa sababu baadhi ya waajiri wanalazimisha wanawake wavae nguo fulani, wavae skin tight au ni sketi zenye kubana zenye mipasuko. Na wengine waajiri wanawaandalia kabisa wale watoto wa kike wale ambao ni wazuri, wana ushawishi. Kwa hiyo akishaajiriwa yule binti anapewa kabisa na mikiajati, wenyewe wanaita watu wa lugha ya Kiarabu mikiajati, anapewa ma makeup, anapewa makeup, anapewa ma lipstick, Anapewa mawanja, mashedo, mapoda, yani unakabidhiwa kamfuko kwamba huo mfuko uliopewa unahakikisha asubuhi kuja ukiwa smart. Yani smart maana yake kila kitu umechafuka, yani macho kiangalia, mtihani, mdomo kama dada amekana kwamba amechinja kuku kwa mdomo. Kwa hiyo akiingia ofisini, usisahau kwamba kamwacha mume wake pengine amelala au ni mkulima au yuko vurugu vurugu, mke akatoka akaenda ofisini. Wakati huo sasa kafika kwenye kiti chake akakaa, anatekeleza kazi zake. Bosi wa ile ofisi au mfanyakazi mwenzake vile vile na yeye ana mke. Yule mke, yule bwana wakati anajiandaa kuja ofisini atakuja akiwa smart, akiwa vizuri, kakwanyua tai yake sawa sawa. Kwa hiyo anakwenda kazini akiwa smart. Kwa hiyo watu wawili smart wamekutana. Lakini watu hao wawili ambao ni smart wamewaacha watu wengine nyumbani. Mke kamwacha mume akiwa yuko vurugu vurugu, na mume kamwacha mke wake akiwa vurugu vurugu. Kwa hiyo wamekutana wakiwa ni wazuri pamoja. Bila shaka mandhari yale yatavutiana kualikana lunch time. Tuonane kwenye lunch time hoteli fulani, kwenye wakati wa break. Weekend itakuwa vizuri. Maana siku hizi watu wanasema itapendeza tukionana kwenye cafeteria fulani. Kwa hiyo huu mkutaniko huu, huku kukutana huku ndiko kuna kufanya sheitani kuingia baina yao, inatokea sasa michepuko na kufanya maasi katika maisha ya ndoa. Kwa hiyo huu ni mtihani wa Islam. Unapomwacha mke wako ukaenda kufanya kazi, utarajie mambo mawili, labda Mwenyezi Mungu akunusuru. Lakini pia huyu mwanaume anatakiwa amche Mwenyezi Mungu atakapokuta wale wakina mama wako kule maofisini. Kwa hiyo ukitafakari hii sura utakuta kwamba kwa nini wale wanawake wengi, hatusemi ni wote, walio wengi kwa waume zao, kama wale wanawake wanafanya makazi maofisini, yani wanakuwa na jeuri nyumbani, hakubali kumtii mume wake na vitu vingine. Ingawa wapo ambao mashallah wanatekeleza, wanatii amri za mume wake, lakini wachache. Tumuombe Mwenyezi Mungu awanusuru na wanusuru dada zetu. Kwa hiyo ile mikutano inakuwa inatokea hapo, matokeo yake mtu anaingia katika maasi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kamathali shaitani, ni mfano wa shaitani, idh qala lilinsani, pindi anaposema kumwambia mwanadamu kufur, kufuru, pindi anapokufuru, falamma kafara, anapokufuru, qala inni bari'un mink, yule shaitani anajitenga mbali, mimi siko na wewe, inni akhafu llaha rabbal alamin, hakika mimi namuogopa Mola wangu, Mola wa viumbe wote. Na hapa shaitani anakuwa amesema uongo. Anasema uongo kwa sababu angekuwa anamuogopa Mwenyezi Mungu asingemshawishi mwanadamu kuingia katika maasi. Na sisi ndugu zangu katika imani tunatakiwa tuwe makini. Mwanadamu anapotaka kufanya maasi, nafsi yake yaongea, wallahi alazim, moyo wake unasema, kwa nini unataka kufanya hivi? Kwa nini unataka kumwasi Mwenyezi Mungu? Kwa nini unataka kufanya hivi? Yani, na sio yeye apewa mawaidha kabisa, kuna mtu anaongea naye, usifanye hivyo, hilo jambo ni baya. Lakini shetani fanya tu bana, mara moja tu, mara mbili, mara moja. Matokeo yake ndio hapo mizinga ya asali, asali zinakauka, michepuko inatokea kwa vishawishi vya shetani. Kwa hiyo aya hii ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu kaifananisha na wanafiki walivyowadanganya Mayahudi. Baada ya kuwadanganya Mayahudi wakaingia katika msiba na wale wanafiki wakakimbia. Kwa hiyo tusimtii shetani. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia kwamba tusimtii shetani, kwa sababu shetani wanapomtii yeye anakimbia, anaruka, na ana ahadi ya kuwadanganya watu. Shetani ana ahadi ya kuwapoteza watu. Shetani ana ahadi ya kuhakikisha anapata majority kubwa, watu wengi wa kuingia naye katika jahannam. Kwa hiyo uwe makini ndugu yangu katika imani, usiingie katika hilo janga. Neno la shetani, inni bari'un mink, kwamba mimi niko mbali na wewe, bimaana tayari ashakuingiza katika madhambi. Kwa hiyo kuna watu wanapoingia katika dhambi tayari wakati huo wanasema sasa, bora tu niendelee, nimeshaingia sasa nitafanyaje? Na hilo ni kosa. Unapokuwa umejua kwamba umefanya madhambi, umetenda dhambi, fanya tauba, tubia haraka na urudi. Kwa hiyo tunamwambia yule dada ambaye aliyeritadi kwa sababu ya mwanaume. Wapo wanaume wengi wa Kiislamu na wazuri. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, mwanaume ni neema, ni riziki. Mcha Mwenyezi Mungu, fanya ibada, muombe Allah tabaraka wa taala, atakuozesha tu. Mwenyezi Mungu atakupa.
Lakini si hapo tu ndugu zangu katika imani, si hapo tu. Lakini kaa ukijua kwamba kuingia kwako katika ukafiri kwa sababu ya mwanaume sio kutatua tatizo eti kwamba ndio utapata amani. Matokeo yake kila wakati nafsi yako itakuwa na mashaka, nafsi yako itakuwa na wasiwasi, lakini ukifa unaingia katika jahannam. Umefaidika nini sasa? Kwa haya ni mambo ambayo tunakumbusha. Mwenyezi Mungu atunusuru ndugu zangu katika imani. Kisha miongoni mwa mambo yaliyokuja katika aya hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fakana aqibatahuma annahuma fi nnari khalidaini fiha. Mwenyezi Mungu anasema huyo shaitani huyo na huyo mtu aliyedanganywa, mwisho wao ulikuwa ni kuingizwa katika jahannam, khalidaini fiha, moto ambao wataishi ndani yake milele, yani ndani yake hamna kutoka. Wadhalika jazau dhalimin, na hayo ndio malipo ya watu madhalim. Wapenzi watazamaji, niwakumbushe kitu kimoja. Mara nyingi Mwenyezi Mungu anapozungumza kwamba watu wataishi katika moto wa jahannam, watu wataishi katika moto wa jahannam, ni aya ambazo zinakariri sana, na ni aya ambazo zinazoonyesha mwisho wa mtu ambaye ni kafiri au mwisho wa mtu ambaye amefanya madhambi ni kuingia katika jahannam. Lakini kulingana na nyoyo zetu zilivyokuwa ngumu, zimekuwa susuavu, tumekuwa hatupimi uzito wa mtu kuingia katika moto, ni kana kwamba ni adhabu ya kawaida. Lakini la hasha wallahi, ndugu zangu katika imani, hakuna adhabu iliyokuwa ngumu kama adhabu ya moto. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika aya nyingi masala haya kuwahofisha watu kuingia katika jahannam. Lakini aya kubwa iliyokuja kuzungumza masala haya ya adhabu za moto ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyozungumza kwamba siku moja katika moto wa jahannam, katika adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni sawa na miaka 1000 mimma taudun, katika miaka ambayo mnayohesabu. Yani kila mwaka una miezi 12. Kwa hiyo unahesabu siku moja ya adhabu ya moto wa jahannam, yani mtu kuingia katika moto wa jahannam ili amalize siku anatakiwa akae miaka 1000. Piga hiyo hesabu utapata nachokikusudia. Yani mfano tuchukulie kwamba watu wameingia motoni tangu miaka inaanza kuhesabika, leo hii tuko 2017. Ina maana watu wameishi siku mbili tu na miezi 7. Sawa Waislamu? Yani ina maana watu katika jahannam wameishi siku mbili tangu mwaka 1000 ukaingia mwaka 2000, ni siku mbili katika siku za moto wa jahannam. Waislamu, Mwenyezi Mungu anapokusudia kutukumbusha mambo kama haya, anahitaji tubadilike, anahitaji tuzingatie maneno ambayo anayoyasema katika kitabu chake. Bila hivyo Waislamu tutajikuta kufumba na kufumbua tuko katika jahannam ambayo sasa tutaanza kujuta. Ndugu zangu katika imani, wale tunaowapenda katika mashekhe wakubwa, wale tunaowapenda katika jamaa, wale tunaowapenda katika, kama wanatupeleka ndivyo sivyo, tujiepushe Waislamu na tukimbie, tutoke, tujinasue, tukatae, bali tuwape nasaha kwamba haya mnayotaka tufanye si sahihi, kwa sababu siku ya Kiyama kila mmoja ataanza kumlaumu mwenzake, nimeingia motoni kwa sababu yako wewe, nimeingia motoni kwa sababu yako wewe. Na katika moto kila mmoja, nafsi yangu, nafsi yangu. Bwana, hapa hamna kulaumiana, ulijiingiza mwenyewe. Kwa hiyo haya mambo ndugu zangu katika imani tunakumbushana kwa bahati nzuri tukiwa bado tuko hai. Kwa hiyo tuwe makini katika hili. Sasa Mwenyezi Mungu anasema shetani aliyedanganya na mwanadamu aliyedanganywa hawana udhuru siku ya Kiyama, wataingia katika moto ambao wataishi katika moto milele. Wadhalika jazau dhalimin, na hayo ndio malipo ya watu wenye kudhulumu. Hapa pia Mwenyezi Mungu kaita anayekubali kudanganywa na shetani kwamba kajidhulumu mwenyewe, kaidhulumu nafsi yake. Sasa tusiingie katika masala ambayo, katika dhulma ambazo hatuhitaji kabisa wala hatuna manufaa na mambo hayo. Shetani anakudanganya uzini, lakini milango ya kuoa iko mingi. Wewe dada wa Kiislamu ambaye unaishi na boyfriend mathalan, umedanganywa lipi? Kama huyu bwana angekuwa anakupenda angekuja kwenu, Angekuja kwa baba yako, angekuja nyumbani kwenu, akaomba posa, akuoe, akakuoa. Na swala la kuoa, ndugu zangu katika imani, katika masala rahisi ambayo hayachukui hata dakika 3, ni swala la ndoa. Haya mambo mengine yanayokuja pembeni, harusi, sijui vitu gani, na haya yote ndugu zangu ni mbwembwe tu. Lakini swala la kuoa jepesi. Maswala ya kuoa yako katika mambo matatu. Jambo la kwanza, muoaji na muolewaji wawepo, waridhike. Hiyo ni hatua ya kwanza kubwa. Bwana, nimempenda, haya nimekubali na mimi. Sawa. Baada ya mume na mke kupatikana, apatikane walii. Walii ni baba wa binti na wala sio baba wa kijana. Bimaana baba na mama wa kijana hawana nafasi katika kukubali au kukataa kijana wao kuoa. Anaweza kaoa hata kwa siri, baba asijue, mama asijue, lakini ndoa inakuwa. Lakini kwa binti ni lazima baba yake akubali na wala sio mama yake. Mama hana nafasi katika uwalii katika ndoa. Kwa hiyo baba akiridhika au akitoa idhini kaka yake na binti, baba yake mdogo, baba yake mkubwa asimamie ndoa, ndoa inakuwa. Kwa hiyo hatua ya pili baada ya kukua, baada ya uwalii ni apatikane ni kupatikane sasa alqabul wal ijab. Yani wali aseme kijana na kuozesha binti yangu kwa mahari mlizoelewana. Na yule kijana akitamka neno moja, nimekubali, ndoa tayari. Sasa ndoa ikishakuwa tayari, kijana anaenda anachukua mke, anaenda anaishi naye. Akishaishi naye ni mke wake. Waislamu, kuna haja gani ya kuzini? Kuna haja gani ya kukubali ya kuitika wito wa sheitani? Mwenyezi Mungu anasema fakana aqibatahuma, mwisho wa hawa wawili, mwisho wake sheitani na huyo mwanadamu aliyedanganywa, finnar, ni kuingia katika moto, khalidaini fiha, hawa watu wawili wataishi katika jahannam. Kuna sababu gani? Na huyo mwanaume kama anakupenda kweli wewe binti wa Kiislamu, kwa nini asije nyumbani? Anaogopa nini? Kwa lipi? Tena siku hizi mashallah, alhamdulillah, wazazi nyoyo zao wamezifungua. Kijana anapotaka kuoa akajitokeza, wanakubali. Ni nyumba chache sana Waislamu, wala usidanganye nafsi yako, nyumba chache. Na binti asimame imara katika hilo, atetee haki yake kwamba baba, mimi nataka niolewe na huyo, basi bora awe na dini na tabia njema. Dini maana yake atekeleze swala tano. Dini maana yake ashikamane na sunna. Dini maana yake aheshimu taratibu za Kiislamu. Sasa unaweza ukagundua kwamba binti wa Kiislamu unadanganywa na huyo unaishi naye. Kama angekuwa ni mkweli, angekuja kwenu akajitokeza akakuposa mkafunga ndoa. Waislamu kwenye masherehe haya yanafanya watu wasioane. Waislamu, sherehe kwanza utaratibu wake unatakiwa uwe baada ya ndoa. Ndoa ifungwe alafu walima ufuate. Bimaana kwamba ndoa ni kitu chepesi Waislamu, nusu dakika. Kijana akisema nimekubali, basi mashahidi wakiwepo, biashara imekwisha. Na mashahidi si watu kwamba lazima awe fulani fulani, na wale walioko msikitini ni mashahidi. Swala la kwenda kuuliza binti, haya yote ni mambo ya kizushi ya watu kwenda mpaka kwa bibi harusi, tumekuja kwako tunakuuliza umekubali. Umekubali vipi? Harusi yenyewe ingekuwepo vipi kama wali hajakubali? Kwa hiyo ni mambo ambayo yamezushwa tu katika hayo mambo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wewe kijana usikubali kuishi na msichana ambaye ni haramu kwako wewe kuishi naye. Unapata dhambi ukimzungumzisha, unapata dhambi ukilala naye, unapata dhambi ukizini, unapata dhambi ukimnunulia chochote, unapata dhambi kuwa tu katika mahusiano. Na wakati Mwenyezi Mungu amekupa fursa uoe unayemtaka katika wawili, mmoja, wawili, watatu mpaka wanne. Oa tu, unazini kwa lipi? Na wewe binti unakubali kudanganywa vipi na mwanaume hana mpango na wewe, anakuharibia maisha, anakuharibia heshima yako, unawaasi wazazi wako, unawakera wazazi wako eti kwa sababu unampenda. Unampenda vipi? Angekuwa anakupenda kweli na ni mkweli, angekuja kwenu kukuoa. Ni vitu ambavyo Waislamu ni ugonjwa wa taifa, vimetapakaa na ni msiba kwetu sisi. Kila nyumba haikosi masala haya ya zinaa, kila nyumba haikosi masala ya zinaa. Waislamu tumuogope Mwenyezi Mungu, tumuogope Allah. Mwenyezi Mungu atatuuliza. Kisha ndugu zangu katika imani, baada ya Mwenyezi Mungu kusema maneno haya akatoa nasaha, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, walitandhuru nafsun ma qaddamat lighad, na nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Nafsi yako ikae Upige mahesabu katika ibada zako unazozifanya, umeandaa nini kwa ajili ya kesho? Na makusudio ya kesho hapa Sheikh anasema ni yaumul qiyama, siku ambayo ni ya kiyama. Nafsi yako uikague, ni kitu gani ambacho umekiandaa? Umefanya ibada? Kama hujafanya ibada, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fanya tauba. Kama ni mchawi, fanya tauba. Kama ni mshirikina, fanya tauba. Kama ni mwizi, fanya tauba. Kama ni mzinifu, fanya tauba. Kama ni mganga wa kienyeji, fanya tauba. Kama ni jambazi, fanya tauba. Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jitengenezee hesabu ambayo itakayokusaidia katika maisha yako ya kesho. Kwa sababu gani Waislamu? Leo hii maisha ni mepesi kwa sababu tunao ndugu wa kutusaidia. Unaweza kwenda kwa baba mdogo ukakuta kuna mua ukapewa, ukakuta kuna muhogo ukapewa, ukaomba shilingi 10,000 ukapewa, ukaomba pesa ukapewa, ukaomba chochote ukapewa. Lakini siku ya ukiwa kaburini hutaomba yoyote. Siku ya kiyama kila mmoja nafsi nafsi, nafsi yangu nafsi yangu. Mungu anasema yauma yafiru lmaru min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi, na mama yake, wa abihi, na baba yake. Wote, mtu ukimwona baba unakimbia huku, ukimwona mama huku unakimbia huku. Kwa hiyo ni siku ambayo kila mmoja atakuwa anashughulika na matendo yake. Sasa Waislamu, Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, sasa enyi watu mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Waltanzuru nafsu ma qaddamat lighad, na nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Wattaqullah, Mwenyezi Mungu akakazia tena akasema na muogopeni Mwenyezi Mungu, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu khabirun bima ta'malun, yote mnayoyafanya yeye atawaeleza. Hapa ndipo penye balaa hapa. Yote tunayoyafanya Mwenyezi Mungu atayaeleza. Wewe ulifanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha, ulifanya hili ukafanya hili ukafanya hili. Kila tunachokifanya Mwenyezi Mungu atatueleza. Na Allah shafanya mipango, mipango yote imeshaisha. Allah akaweka malaika mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Allah akasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna maneno ambayo unayotamka wewe isipokuwa katika mkono wako wa kulia na mkono wako wa kuume na mkono wako wa kushoto kuna raqibun atid, kuna malaika maalumu ambaye anaitwa raqib na mwingine atid, wanafanya kazi ya kuandika mema yako na mabaya yako. Haya, tutajitetea vipi siku ya kiyama ya Allah? Waislamu, tutajitetea vipi siku ya kiyama ikiwa tunachokifanya kinaandikwa, kinasajiliwa? Sasa ni sehemu yako wewe ufanye, uwe na mabadiliko, ubadilishe maisha yako, yani ile system ya maisha unayoishi nayo uibadilishe, urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili uweze kupata salama. Kisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala baada ya kusema hayo akaendelea akasema, wala takunu kalladhina nasullaha, msiwe kama wale ambao waliomsahau Mwenyezi Mungu, fa ansahum anfusahum, na Mwenyezi Mungu akazisahaulisha nafsi zao. Ulaika humul fasiqun, hawa ndio waovu. Kuna watu ambao wanaishi hata nafsi zao wamezisahau, hana habari na nafsi yake, hawa ndio waovu. Mwisho kabisa Mwenyezi Mungu akasema wala tastawi ashabu nari, wala yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna, watu watakaoingia peponi motoni na watu watakaoingia motoni, watu watakaoingia motoni na wale watu watakaoingia peponi hawatakuwa sawa, hawawezi kuwa sawa. Kisha akasema ashabul jannati, watu wa peponi, humul faizuna, hao ndio watakaokuwa wamefaulu. Kwa hiyo hizi aya za mwisho ambazo Sheikh kazizungumza, Mwenyezi Mungu kazizungumza na Sheikh kazisherehesha hapa, aeleza kwamba kuna umuhimu wa Waislamu kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha madhambi na kuacha maasi na kujikurubisha na kujenga urafiki baina ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu aliyemuumba ili aweze kupata salama, kwa sababu sehemu yenye hatari ni wakati mtu anapofukiwa kaburini na kesho akhera atakapokwenda kuulizwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, unasubiri nini kufanya tauba? Hii ndio tafsiri ambayo tulikuwa tukiendelea katika kipindi chetu, lakini usiwe mbali, tutaendelea pia kutafsiri sura. Tafsiri hii ni muhimu sana. Tuishie hapa, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Swali nambari 10. Ili ndoa ya Muislamu iwe sahihi lazima iidhinishwe na: 1. Mama wa binti. 2. Baba wa kijana. 3. Walii wa binti upande wa baba.